Baadhi ya waheshimiwa wabunge walipewa nafasi ya kuchangia, walitumia nafasi hiyo kueleza kuwa wao ni wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa na kwamba watakwenda kunishtaki kwenye vikao vya NEC. Hapa nilijiuliza maswali mengi. Naenda kushtakiwa CCM kwa sababu nimesema waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe ametoa vibali vya kuingiza sukari nje ya nchi kinyume cha sheria. Ndio kosa langu ninaloenda kushtakiwa kwenye vikao vya NEC. Au waziri huyo kusema uongo bungeni kwa kuwa nimeongea na vyombo vya habari. Yaani mimi kusema kwamba waziri wa kilimo amevunja sheria za nchi kwa kutoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya kiwango kinachoruhusiwa kisheria, kwa kutumia makampuni ambayo hayana viwanda, wakati sheria yetu inataka anayetakiwa kutoa kibali cha kuagiza sukari lazima awe na viwanda nchini. Sheria hizo zimevunjwa, alafu mimi naenda kushtakiwa NEC. Au unaenda kushtakiwa NEC kwa sababu nimeongea na vyombo vya habari kuwaeleza Watanzania namna ninavyoisimamia serikali. Naenda kushtakiwa NEC kwa sababu nimesema hayo. Hapa najiuliza maswali mengi. Naenda kushtakiwa na je, kwa kuwa wabunge hao walijua kuwa hiki ni kikao cha bunge na sio kikao cha chama, walilenga kufikisha ujumbe gani kwangu na umma wa Tanzania? Na huku pia wakijua kwamba ajenda ya vikao vya Chama cha Mapinduzi huwa ni vya siri. Lakini pia kauli ya wabunge hao zililenga kwa makusudi kuipaka matope Chama cha Mapinduzi, kwani makosa ya waziri wa kilimo hayawezi kuwa makosa ya Chama cha Mapinduzi. Yaani waziri amevunja sheria, halafu kinaingiaje chama? Uhalifu wa mtu si anakamatwa tu huyo mmoja mhalifu anashtakiwa. Unakiingizaje chama wewe mjumbe wa halmashauri kuu? Alafu wewe mjumbe wa halmashauri kuu unazungumziaje mambo ya ujumbe wa halmashauri kuu ndani ya bunge, huku ukijua kabisa ile ilikuwa ni out of order, kwa sababu si sehemu yake, na wala wewe ukiwemo mule, wewe ni mbunge tu. Pia wabunge hao walilenga kunichongea na kunipa fitina kwa viongozi wa chama na viongozi na wanachama wa CCM. Kwa sababu mtu mwingine akisikia tu tuhuma zinatuhumiwa tu natuhumiwa, saa nyingine hata haelewi, anaweza kuchukulia tu huyu Mpina labda kweli anaivuruga CCM. Kwa sababu haelewi linazungumzwa hili linazungumzwa lile, lakini kile hakikuwa kikao cha CCM. Unaposema unaenda kunishtaki mimi, yani mimi katika shughuli zangu za ubunge Mpina, CCM imenipa dhamana, nimeteuliwa kuwa mbunge kwenda kuisimamia serikali, halafu tena nikashtakiwa kwa kosa la kuisimamia serikali. Sasa walilenga kufanya nini hayo maelezo yao walioyatoa? Hata hivyo watakuwa na kibarua kigumu sana, na mimi nataka niwaambie kabisa, mimi nawachukulia kama wabunge tu walioyasema hayo maneno juu ya Mpina kuhusu CCM watakuwa na kibarua, hata hivyo watakuwa na kibarua kigumu sana, kwani Chama cha Mapinduzi sio pango la walanguzi wala sehemu ya kutakatisha wahalifu. Katika katiba, kanuni na miongozo ya Chama cha Mapinduzi, katika kurasa zake za mwanzo kwenye utangulizi zimekataza dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa na ufisadi, uonevu na upendeleo. Lakini pia baadhi ya wabunge hao wamejiunga na CCM majuzi, wamenikuta kwenye hiki chama nikiendelea kutumikia kwa uadilifu mkubwa. Wengine tumewapokea juzi kutoka upinzani, ndio hao wanaosema Mpina tutampeleka CCM. Wametukuta sisi ndio tumewashawishi kuja CCM. Leo hii wanafanya kampeni sisi tutoke CCM tuwaache wao. Watakuwa na kibarua kigumu sana, kwa sababu rekodi ya utendaji wangu ndani ya chama inajulikana. Sasa wewe unaleta majungu yako hapa ukizani kwamba CCM, ukizani kwamba ukisoma vitabu vya ukisoma katiba, kanuni na miongozo ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ukurasa wa mwanzo tu katika utangulizi wake, zimekataa dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, ufisadi na uonevu na upendeleo. Mwanzo kabisa kabla hujaanza hata kurasa kwenye utangulizi, yani vitabu vyote vya CCM, katiba ya CCM, kanuni za CCM zimekataa dhuluma, zimekataa rushwa, zimekataa wizi, zimekataa upendeleo, zimekataa ubaguzi. Mwanzo kabisa. Sasa CCM iliyotoa mwanya na ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza majukumu ya sisi kama wabunge tunaenda kuisimamia nini ili serikali ifanye nini.
Kwa hiyo naendelea kusema kwa kifupi, nimeonewa sana, kutungiwa makosa ya uongo na kuhukumiwa bila kuzingatia sheria na kanuni zinazoongoza bunge. Kitendo cha kumsimamisha mbunge vikao 15 mfululizo ilipaswa kujiridhisha pasipo mashaka, ama bunge kuziona kasoro hizo zilizosababisha kamati kuziona kamati hizo kujiridhisha pasipo mashaka, ama bunge kuziona kasoro hizo zilizosababishwa na mbunge. Unamfukuza mbunge wa wananchi bungeni, mnashangilia, mnapiga na makofi. Mbunge mwakilishi wa wananchi wa jimbo zima, mbunge mwakilishi wa nchi nzima, mbunge mwakilishi wa bara zima la Afrika, mbunge mwakilishi wa dunia, mnapiga makofi kumfukuza bungeni ili wananchi hao wawakilishwe na nani? Sisi tumetumwa pale na Watanzania kwa idadi yetu hivyo tulivyo. Watanzania wanatarajia idadi ya wabunge hao iweze kuleta mageuzi nchini. Leo hii unamfukuza mbunge mwakilishi wa wananchi ukijua kabisa ni bajeti kuu ya serikali, ukijua kabisa kwamba tunapitisha bajeti ya serikali kwa kuipigia kura, ukijua kabisa kwamba tunaenda kupitisha mswada wa sheria ambao unahusu maisha ya Watanzania. Unaiondoa nguvu hiyo ya wawakilishi wa wananchi kuwapunguza bungeni, ikiwa nalenga nini? Kwamba mambo yapite tu hata yaliyoletwa bungeni. Kwa sababu hata timu ikianza kucheza ikiwa imepelea, mnafungaje sasa magoli? Ukipigwa timu yako ikianza kupigwa redi, na bahati nzuri mnapigana redi wabunge wenyewe, kwa sababu haijapungua nguvu ya serikali. Hakuna waziri aliyepungua ndani ya bunge aliyepigwa redi. Umempiga redi mbunge mwenzako, maanake ni timu yako unaipiga redi mwenyewe ili mpungue, mkose nguvu ya kuisimamia serikali. Sasa kweli kama tunapigana redi ili tupunguzane nguvu ya kuisimamia serikali, kweli tuko kwenye lengo moja la kupigania haya maisha ya Watanzania, au tuna malengo tofauti sisi wenyewe? Nitazungumza hitimisho kule baadaye ya nini maamuzi yangu baada ya kuona kwamba ukweli kabisa nasema kwa haki ya Mungu kwamba Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson amenionea sana. Amenionea sana. Siku 15 unamuondoa mbunge. Siongeza hata kuvumilia basi kwamba kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa tu bunge linakwisha, kwamba jamani, hebu wacha tumalize kwanza bunge, atatumikia hicho kifungo baadaye. Kama ilikuwa lazima ni azibu. Kunikimbiza kabisa finance bill inapitishwa, mimi namtafsirije? Tafsiri yangu sinakuja kwamba kwa sababu alijua kwamba kuna mambo ambayo siyataki kwenye finance bill, anataka niondoke. Si ndio maana yake? Kwa sababu kuna mambo ambayo nataka nishauri serikali kwa nguvu kubwa iyabadilishe kwenye budget, ananifukuza mapema ili nisipate hiyo nafasi ya kusema. Na bahati mbaya, bora hata kama ningekuwa kweli nimekosea, lakini kunitungia makosa hayamo kwenye kanuni, hayamo kwenye sheria yoyote, ya kwake tu ya kutunga kichwani. Siwezi kukubali hiyo. Siwezi kukubali. Haya yote yamefanyika, lakini tumesimamia mbolea zisiuzwe kwa bei kubwa, umeme, gesi, mafuta, ngano, sukari, mafuta ya kupikia, vifaa vya ujenzi. Kulalamika kupanda kwa bei katika maeneo haya, tutapata hasara kama taifa. Kuyasimamia haya, wananchi wapate mbolea kwa bei nzuri, wapate mbolea bora, wapate sukari kwa bei nzuri, wapate vifaa vya ujenzi kwa bei nzuri. Ndio makosa yangu ya kufukuzwa bungeni, mpaka nifukuzwe bunge kwa makosa ya kusingiziwa. Kusimamia serikali kuhakikisha kuwa wafugaji wanaoonewa walioshinda kesi mahakamani ng'ombe zao warudishiwe, ndio kosa langu. Kuitaka serikali mikataba 43 ya rasilimali za nchi ambayo sheria inataka lazima ziwasilishwe bungeni, lazima ziwasilishwe bungeni kwa mujibu wa sheria ya rasilimali pamoja na ile ya ETI inavyotaka. Nalo hilo ndio kosa langu la kufukuzwa, yaani kusimamia hivyo. Sheria yetu siko very clear kwamba mikataba yote inayohusu rasilimali za nchi lazima iingizwe bungeni. Sheria imesema, hajasema Mpina na hajatunga na Mpina. Mimi ninachotaka tu hizo sheria za rasilimali zilizoingiwa na serikali ziingie bungeni kama sheria inavyotaka. Kosa langu nini? Yaani kusema hivyo ndio nifukuzwe bunge? Tena nasema yaliyoandikwa kwenye sheria, wala sio kwa utashi wangu ndio nifukuzwe bungeni.
Kusimamia uandaaji na utungwaji wa sheria ya manunuzi mwaka 2023. Wewe wote mliona mjadala bungeni pale karibia nusu saa. Nilimove schedule of amendment nyingi za kuhakikisha kwamba serikali inatunga sheria nzuri ya manunuzi, tupate sheria nzuri kwa manufaa ya Watanzania. Ndio kosa langu. Si sheria ililetwa kujadiliwa na kushauriwa. Sasa sheria ndio makosa yangu ya kufukuzwa mpaka bungeni. Kusimamia haki ya wakulima, wafugaji, wavuvi, kuhakikisha kwamba wanapata bei nzuri, wakulima wa korosho, pamba, tumbaku, chai, mazao ya mifugo na uvuvi. Ndio kosa langu, si ndio? Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 kama sikosei. Nimetafakari, lakini juzi hapa situliwaambia serikali kwamba hii swala ya kikokotoo, kama tutafika mpaka siku ya kupiga kura, kama tutafika mpaka siku ya kupiga kura, hili swala la kikokotoo halijarekebishwa, wabunge wote tutoke nje, tumwache waziri mkuu na mawaziri wapitishe bajeti. Serikali simerekebisha? Wafanyakazi sasa hivi si wanafurahi? Tumesimamia mishahara ya wafanyakazi, madai ya wafanyakazi, kuhakikisha kwamba watumishi malipo yao ya halali yanalipwa. Sasa hivi serikali inalipa na inafanya vizuri sana. Wafanyakazi wanalipwa kwa wakati, akienda likizo analipwa, madai ya nyuma yamelipwa, na tulisimamia serikali kuidhibiti. Bado tunapigania kwamba fedha zisiibiwe, wafanyakazi wetu wa nchi hii walipwe mshahara mzuri unaoendana na ugumu wa maisha na gharama za maisha. Ndio kosa langu. MSD tumeomba mtaji ule, tukaweka msimamo kwenye Wizara ya Afya, mpaka waziri wa afya pamoja na waziri wa fedha wakatamka hapo hapo kwamba zimetoka bilioni 100 leo. Kwa hiyo wabunge mtuamini. Pamoja na kwamba bilioni 100 hazijatoka, lakini zimetoka bilioni 60. Na maslahi gani mimi yangu mimi binafsi katika fedha za MSD kama sio maslahi ya Watanzania pekee? Na maslahi gani mimi ya pekee yangu mimi Mpina na wanangu huko Mwamhuge? Na maslahi gani kama sio maslahi tu ya wananchi wa Tanzania? Tumepiga, tunapambana sasa hivi, vifaa vyetu vingi vya kitabibu vikija hapa vinafanywa mbinu mbinu kule, vinauawa, vinakufa. Halafu watu wanaenda kuchukua vipimo vya X-ray, MRI, CT scan, wanaenda kuchukua private. Kuwabana hawa wasimamizi kwamba hatutaki tena tusikie vifaa hivyo vinakufa bila utaratibu. Tukikuta vimekufa bila utaratibu, cha kwanza wewe ni kukufukuza, kukutimua. Na manufaa gani mimi Mpina binafsi? Tumepambana kukataa haya mambo ya watu wanakimbilia mpaka kwenda kuongeza makalio. Hospitali za umma zinageuka eti zinaongeza na zenyewe makalio. Kuambia kwamba hiyo nani starter. Hatuwezi kuwa na taifa la hivyo. Unaongeza makalio, yaani madaktari wawe bize kuongeza makalio huku, wagonjwa wa figo hawana madaktari, wagonjwa wa moyo hawana makalio, hawana matibabu. Hapana. Ndio kosa langu. Tunataka hospitali zetu za umma zishughulike na mambo ya magonjwa yanayowasumbua Watanzania, na rasilimali ndogo tulio nayo ijikite katika hilo, na sio haya mambo mengine haya ya starehe ambazo hazina tija yoyote. Nimetafakari kwa zaidi ya masaa 120 baada ya hukumu hiyo kutolewa ya kufukuzwa bungeni tarehe 24 Juni 2024, ambapo nawashukuru wananchi wote wa jimbo la Kisesa kwa kunivumilia katika kipindi hiki chote, na nazidi kuambia kwamba niko pamoja na nyinyi. Endeleeni kuvumilia katika hiki kipindi kigumu, na mimi nitakuja pia jimboni kufanya mikutano ya kuendeleza mapambano yetu ya kuleta maendeleo. Na mkae mkijua kabisa kwamba niko imara tu ya kuendelea kuwatumikia kwa nguvu zote na uwezo wote na niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili kuhakikisha kwamba ilani ya chama chetu cha Mapinduzi na mahitaji ya wananchi wetu wa jimbo la Kisesa imefikiwa. Lakini wananchi wengi wa sehemu mbalimbali nje ya jimbo la Kisesa wengi pia wamekuwa wakipiga simu kunitia moyo, kunipa faraja na wakiwa na hofu sana kwamba huenda haya niliyofanyiwa nitakuwa nimevunjika moyo sana katika kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Nataka niwaambie wananchi wote wa Tanzania kwamba haya yote ambayo niliyotendewa hayawezi kunitoa kwenye mstari wala hayawezi kunirudisha nyuma katika harakati za kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Nimesoma vitabu vitakatifu Nimesoma habari za Yesu, nimesoma habari za Mtume Muhammadi na wengine akina Daudi na wengine akina Danieli. Nimeona mimi sio wa kwanza. Nataka niwahakikishie kwamba nitaendeleza mapambano ya kuhakikisha kwamba haki na maendeleo ya taifa letu yanapatikana na hayupo wa kunikatisha tamaa. Sijawahi kushindwa wala kuogopa kazi ninayo ya aina yoyote ninayopewa. Nina imani pia kuwa penye nia pana njia. Baada ya kutafakari kwa kina mazingira na kilichotokea kwenye kamati ya bunge, nimeamua yafuatayo. Moja, kupeleka malalamiko yangu ya kuondolewa bungeni kwa uonevu na kutokutendewa haki na spika wa bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwenye vyombo vya sheria ili vikapime na kutoa haki kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za nchi. La pili, kumpeleka mahakamani Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na Bodi ya Sukari chini ya ibara ya 26 na ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kitendo cha kutoa idhini ya vibali vya kuagiza sukari kinyume cha sheria na kulisababisha taifa hili hasara kubwa. Tatu, kuyafikisha mahakamani makampuni yote yaliyojihusisha na uingizaji wa sukari nchini kinyume cha sheria. Ni mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.